JA Podcast Online TV.
Okay, poa. Kutokana na kazi zako ambazo umesema kwamba unazifanya, lakini kuna moja hapa ambao unaweza ukatupigia kama freestyle, kama kutuimbia tu, unaweza kutuimbia hapa?
Hilo linawezekana. Hilo linawezekana.
Tupe burudani angalau hata dakika 2 tu hapa.
Ya katika uimbaji au kuimba wimbo, hiyo ni rahisi.
Ndio. Yeah.
Nitawaimbia wimbo unaotoka katika kitabu cha Wokovu zaidi, kwa sababu ndiyo nyimbo ambazo zinazojulikana kwa watu.
Namba
Ya namba 276 Inasema ya kwamba matendo ya Mungu yapita fahamu.
276. Asante. Tuimbie kidogo.
Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa. Lakini najua mapito ya Mungu kwa nini yafaa halisi. Njiani, njiani sijui maana yoyote, lakini nitayafahamu. Lakini kwa nini kujisumbukia kwa bure, tabu na shida? Ima kwa nini, kwa nini kujisumbukia kwa bure, tabu na shida? E Bwana, e Bwana, unayo magari maelfu, lakini linalonifaa unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama.
Hallelujah.
Ema unichagulie
Chagulie.
Ngu nifike salama.
Mbinguni.
E Bwana, e Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa unichagulie mwenyewe Bwanangu nifike salama. Ema unichagulie mwenyewe Bwanangu. Haleluya. Imbaye na kama Eliya upesi ya wisa nitakavyoacha dunia e. Uchungu na shida za uko itakwisha, milele nitasha.
Ilia.
Imba uchungu we, haleluya, itakwisha.
Ilia. Amen, amen. Asante sana, umeweza kutupa burudani kabisa. Ni burudani ambayo sio kila mwanagospel ama msanii ambayo anaitoa, kwa sababu kuna wengine hapa wanazushia sijui mafua na kooa, sitaweza kuimba, lakini umeweza kutupa burudani na vile vile naamini mashabiki wataweza kufurahi kabisa.
Hallelujah.
Ni burudani nzuri sana, na Bwana aweze kukubariki katika kipaji chako, aweze kukuzidishia.
Amina.
Nafikiri hatua kama na hizo ni hatua nzuri sana. Ya, pia kuna kazi ambayo uliweza kuifanya na bimdada nani BEATRICE MWAIPAJA. Ni kazi ambayo imeenda kabisa. Na hivi ni njia gani ambazo uliweza kutumia kufanya naye kazi? BEATRICE MWAIPAJA.
Okay.
Yeah.
Kwa jinsi ulivyouliza, njia ambayo niliyoifanya kupitia huyo dada Beatrice, najua ni njia ambayo ipo wazi sana, si haikuwa vigumu sana kumpata.
Ndio.
Hata najua kama jinsi nilivyokuwa nikiandaa wimbo, nilikuwa na mahususi nitaimba wimbo pamoja naye, na jinsi nilivyopeleka ujumbe kwake na ndivyo alivyoipokea zaidi. Najua nilimwambia kwamba anahitaji sana tupate collab mimi na wewe, lakini zaidi yeye alisema kwamba hakuna shida, mimi ni mtumishi wa Mungu kama jinsi ulivyo, huo wimbo tutaimba.
Kwa hiyo hakuna kiwango chochote kile, I mean, kiwango chochote kile cha Fedha ambazo umeweza kuzitoa kama kukubaliana naye kuingia naye kwenye mkataba, kwa sababu tunaamini kazi yote ile ya muziki ni lazima ukifanya collab na mtu ni lazima uingie naye kwenye mikataba kama ya fedha ama ya management. Kwa hiyo ulimDM tu na ukasema kwamba mfanye naye kazi na yeye pale pale akakubali.
Ya, najua kwamba jinsi nilivyoanzia nikasema kwamba nilikwenda kumwambia nahitaji collabo mimi na wewe, na ndivyo alivyonikubalia. Sikuwa na matarajio ambayo anaweza akaniambia kwamba kuwe kiasi cha fedha ambacho naweza nikamlipa ili kifanye hiyo kazi ya huduma hiyo ya uimbaji. Najua kwamba nilimwambia kusema
JA Podcast Online TV.